BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Uongozi wa jumuiya wafanya biashara wa soko la Jumbi WASOJU umesema utaendelea kuwaelimisha wafanya biashara wanachama na wasio wanachama hatua baada ya hatua, nukta baada ya nukta, ili waweze kuelewa lengo na umuhimu wa kujiunga na jumuiya kama hizi. Faki Suleiman Khatibu ni katibu mkuu jumuiya hiyo. Amesema hayo katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika sokoni.
Tupuuze taarifa za uongo na badala yake tuwaelimishe wasiojua malengo na dhamira ya JUASOJU. Tuwapatie katiba, tuwasomeshe kifungu kwa kifungu na tusiwachukie. Wanaweza kuwa mabalozi wazuri huko mbeleni, kwani kujiunga na jumuiya ni hiari na sio jambo la lazima.
Mkutano huo uliojumuisha viongozi wakuu na wa vitengo tofauti pamoja na mambo mengine. Jumuiya imetoa ufafanuzi juu ya kauli za wasiopenda maendeleo kuwa wanawatoza fedha wafanya biashara kinyume na utaratibu.
Kuwa na baadhi ya wafanya biashara wasiokuwa wanachama wa jumuiya yetu JUASOJU wanapotosha na wanafanya biashara eti JUASOJU wanakusanya pesa kiholela na kutojulikana malengo yake bila ya maagizo ya serikali na kutoleshwa fedha za vitambulisho vya wanachama kinyume na katiba ya JUASOJU. Tozo ni shilingi 50,000 ya kuingia soko jipya. Sisi JUASOJU hatuna mamlaka hayo.
Wakijibu maswali ya waandishi wa habari kuhusu utaratibu wa kupata nafasi na lini wataingia soko jipya, wameeleza.
Jumuiya inahitaji maendeleo na wafanyabiashara wanahitaji maendeleo. Tofauti na hapo, na maana tutasambaratika. Ili tusisambaratike, tushikamane, tuache mizozo mizozo au makando makando ya maneno ya ovyo ovyo ambayo hayafai, ambayo hayajengi. Tunataka tuijenge jumuiya yetu kwa pamoja.
Sisi kama jumuiya hayo tumeyaona na wengine wamekuja ofisini, lakini sisi kama jumuiya ya maana kubwa ni kutoa maelekezo kwa wale ambao wanakwenda kusema hayo masuala ambayo hayako sawa. Sisi tunatoa maelekezo na tunamwambia mtu ukiwa huriziki na hilo jambo, njoo ofisini utuhoji, sisi tupo na tutakupa information ya mwelekeo wa hilo jambo.
Lakini taarifa ya kwamba lini tunakwenda bado hatujapata. Ndio maana tunawaambia wafanyabiashara watulie, maandalizi ya soko jipya yako serikalini. Wao ndio watakaotuambia lini tunakwenda na tutafanyaje, tutaondokaje.
Katika hatua nyingine, pamoja na kulitamani soko jipya, JUASOJU wameiomba serikali kutohamisha hapo kwa sasa hadi sikukuu ya Idil Haji ipite. JUASOJU ni jumuiya halali ya wafanya biashara wadogo wadogo na wakati wa soko la muda la Jumbi, ambayo inatajwa kuwa jumuiya ya mfano na kuigwa iliyopata usajili wake Februari 2023, na uongozi huu una takriban miezi 5 tokea kuchaguliwa. Imejijengea sifa kwa kufanya mambo ya kijamii ikiwemo kufutarisha mayatima na wajane na kuwajengea uwezo wa kielimu wanachama wake. Jumbi ni miongoni mwa soko lililotekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi alipowataka kupunguza bei za bidhaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani iliyopita. Hayo yanajiri wakiwa katika kujiandaa na kuandaa wafanyabiashara kisaikolojia kuhamia katika soko jipya na la kudumu.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.